Jinsi ya kumaliza kungoja. Nikasema Bwana hapendi kuwatesa watu wake, tena Bwana afurahi kuona wakiteseka. Hiyo ndio sababu ilimtuma mwana wake wa pekee aje ateseke kwa niaba yao na watoke kwa mateso. Amen. Bwana asifiwe sana. Sababu ya Yesu kuja ni achukue nafasi yako na akatupatia yetu. Kwa hivyo kulingana na system za Mungu, mwanadamu hafai kuteseka. Lakini pastor, mimi nateseka. Je, kwa nini unateseka basi? Kama unateseka ni kumaanisha kwamba hujaweza kuaccess kile ambacho kiliekwa katika maisha yako kimalize mateso. Elewa, there is a difference between availability and accessibility. Availability is not accessibility. So if you don't access, even if it is available, it cannot benefit you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Availability does not guarantee accessibility. If it is available but not accessible, it is not profitable. Why is it available but not accessible? Because there are always things required for anybody to access. Kuna mambo yanahitajika ndio mtu apate. Kuwepo kwa kitu haimaanishi kitakusaidia. Vitu zinaweza kuwepo lakini zisikusaidie kwa sababu hauna uwezo wa kuzipata. Ijapokuwa ziko lakini hauzipati. And this, when Jesus came and died, he made grace available because everything is accessed through grace. The Bible says by grace you are being saved. So you cannot be saved if there is no grace. It is by that grace you are being saved. That is not your own, lest anybody should brag. Kwa neema tumeokoka tu. Kwa hivyo wakati Yesu alikufa na akafufuka, kile kitu alipeana ni neema. Ndio maandiko yanasema ya kwamba graces are able to abound. Any grace that has been accessed, that grace abides. Kila neema ile ambayo imepatikana, ile neema inatulia. Na chochote kimeweza kupatikana na kikatulia kinafanya kazi. Sasa changamoto ya wokovu na waokovu wale wanateseka ni kwa sababu hakuna neema katika maisha yao. Yaani wajaweza kuipata neema. Na leo nataka kufundisha accessing grace. Kwa sababu usipopata neema, Bwana asifiwe sana, utabaki na hadithi ya Yesu ni Bwana, alikufa msalabani na akakufa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usipoipata neema, basi utabaki na story nzuri za ukuu wa Bwana, mambo anayoyatenda, lakini sio kwako. Na kuombea usiwe mtu ule katika jina la Yesu. Na kuombea Bwana akusaidie usiwe na story za Mungu mzuri na hakuna mambo mazuri hiyo Mungu iko ndani ya maisha yako. Haleluya. Yaani maisha yako usije ukawa na hadithi, story unawapeanga watu ya vile Mungu ametenda, lakini kwa wengine sio kwako. Na kuombea kwa jina la Yesu, Bwana akakusaidie na hizo matendo za Bwana zikawe sehemu kwako. Accessing grace. Now, number one, so that you may access something, you must know where it is positioned. You cannot access what you know is available, but where is it? If it is available, where is it? If grace is available, where is the grace? Kama neema ipo, iko wapi? Tuende milimani, tupande milimani, tuitafute, tuende mabondeni, tuingie kwa mashimo, ama neema inapatikana wapi? Nani anaweza fikiria mahali neema inapatikana? Maana hilo ndio swali nyeti ambao watu wengi hawajaelewa, neema inapatikana wapi?
Wewe ukitaka kutafuta neema unatafuta wapi? Wakati unasema nataka neema unaitafutanga wapi? Mtu yote anajibu swali, anajibu anaweza tupatia. Neema inapatikana wapi? Wakati unatafuta neema unaitafuta wapi? Wakati unasema ya kwamba natamani neema, sauti yangu umeharibu baada ya kunyamazisha. Sasa siitengeneze. Bwana asifiwe sana. Neema inapatikana wapi kanisa? Where is grace? Where do we find grace? Neema inapatikana kwa watu. Ephesians chapter 6, I believe verse number 8. That should be my opening scripture. Ephesians chapter 6. Is it verse? Can you 9? No, can you go to 4? 4. Ephesians 4. 8. Ndio tuone mahali neema inapatikana. Ile kitu unatafuta mahali inapatikana. Kwa sababu the reason why watu wengi hawaweza ku access grace ni kwa sababu wanajua iko lakini wajui iko wapi. Salimia mtu mwambie neema haikai kwa miti. Neema haibebwi na miti, neema haibebwi na manyumba. That is why the scripture says when he ascended the heights, he led a crowd of captives and gave them gifts to his people. Maandiko yanasema alivyopaa juu, alikamata, he led crowds captive and gave gifts to men. Yani mambo yaliyokuwa Kiswahili hii kusema nini Kiswahili sasa? Can you give us King James? Because King James was, he took captivity captive. That would be the right English word. Alishika mateka mateka, yani yale mambo yanakutesa yashashikwa mateka, lakini ndio yakae mateka, akaleta jambo lingine jipya, akaleta vipawa. He led captivity captive and gave gifts to men. Alipomaliza kushika mateka mateka, hao watu waliokuwa wanahitaji akawapatia vipawa ama akawapatia graces now to men, kwa wanadamu. Kwa hivyo wale mtu anatafuta neema hapa, nataka nionyeshe mahali neema iko. Alafu ukishika hii scripture leo, shida inaweza kuisha. Kama utaambatana mimi na unisikize, wache siasa, wache pang'ang'a, wache hizo story nyingi zako, usikize tu. Alafu kama una argue na mimi unipatie mwaka moja upractice, na tukutane hapa 2026 December tufanye evaluation. Verse number 9. Mstari wa 9. Now that he ascended, what is it but that he also descended first into the earth lowest parts? Number 10. Number 11. That he descended is, give me 10 so that you may read 11. That he descended is the same that also ascended up, but above all heavens, that he might fulfill things. Verse number 11 now. And he gave some. Now these are the gifts he gave to men. Hizi ndio vipawa aliwapatia watu. Sawa. Sijui ni mtaishika. Bwana asifiwe. Sababu ninaweza pata tu watu watatu. Naweza pata watu watatu. Please. Nataka ushike hii scripture ndio nikueleze, nikuombee uende nyumbani. Alafu 2026 utembee in glory. Now can I have kuja hapa juu. Na nyinyi kujeni hapa. Now these are men. Songeni kidogo hivi. Wakati Biblia inatumia the word men, ina capture humanity, ina capture dunia yote. Tuko pamoja? Now, hawa watu aliwapatia gift. Sawa? Tuko pamoja mpaka pale? Now, ndio hii gift iwe different. Ndani ya hii gift huyu mtu ndipo aliweka the dimension, the apostolic grace. Number one.
Neema ya kimitume. Akaweka kitu cha spirit ndani ya huyu, ndio huyu awe gift kwa hawa. Sawa sawa. Are you with me? Akiwa normal person is helpless. But akiwa na the, he gave some apostles. So akaweka the governance, the dimension of the kingdom of God ya kuexecute governance ndani yake. Ya kwamba yeye ni dimension ya governance. Governance ni ya kwamba akisema jambo kupitia the unctions and the supernatural element within, yale mambo yanatendeka. You understand? So one akasema apostle, two prophet, ability to foresee and answer questions, evangelist, reaching out, pastoring, shepherding, and teaching. Now, when this man carries grace, if these people want to encounter grace, then they need to come to one grace. Now, the reason why people struggle is accessing this. That's where the problem is. Shida ya watu ni hiyo tu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo grace imewekwa kwa earthen vessel. Songa hapa hivi. Hapo ndio shida inaongezeka zaidi. Unaona distance imeongezeka. Because now Mungu ni I am that I am God. Sawa. Tutumie tu urahisi serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya kuna Rais Uhuru. Ah, sio Uhuru. Ruto. Sawa tu. Sawa. Saa hizi hapa kwa hii area mambo ya serikali inaendelea, si ndio? Si mambo ya serikali inaendelea hii Mathare? Nani anaendelesha? Eh?
Serikali, MCA.
Eh?
MCA.
Huyu amesema MCA. Haya, mwingine? Wewe unafikiri nani anaendesha mambo ya serikali hapa? Wewe? Nani anaendesha mambo ya serikali hapa? Nataka jina. Nani anaendesha mambo ya serikali ya Ruto hapa?
Sijui.
Huyu hajui. Haya, wewe?
MCA.
Huyu amesema MCA.
Chief.
Chief. Ukienda kwa ofisi ya chief kumeandikwa the office of the president. Kujaandikwa the office of chief. Kwa sababu MCA hafanyi government administration, MCA anafanya government legislation. Mlisoma shule? Bwana asifiwe. Ukishika hii mambo itakuwa rahisi kufanikiwa hapa duniani. Kwa sababu utaelewa vile Mungu anafanya. Kama hujui vile Mungu anafanya kazi, utakujanga hapa, haki Mungu utaona. Si unaonanga watu wakitembea huku na madhege, haki yetu. Hiyo serikali inatuma polisi, wanapiga tear gas. Na watu ni maombi wanasalimisha, lakini wanasalimisha maombi njia isiyofaa. They are not dealing with government the way it should be. Unaelewa sasa? Nilikwambia ukishika mambo nilifunza Sunday, na haya ya saizi ushike, you will stop struggling. You will have access. Now, wangapi mshaenda kwa ofisi ya chief hapa? You discover nobody. Hata kuna watu mnasumbuliwa na majirani, mnasumbuliwa na watu wamewafanyia mambo mabaya, lakini you have never accessed the chief. Because most of time, you don't think he or she has a capacity to help you. You understand? The same is what happening in church. That's why people are suffering. Watu wanateseka kanisani na Mungu anashangaa akiwa mbinguni unatesekaje? Hata Mungu anashangaa na maombi mengine ulipembea. Anatingiza kichwa, anafikiri akiwa mbinguni anatingiza kichwa. Because amekupanga kitambo. Mungu ni mkubwa. Ashakupanga. Wewe nikuulize swali. Unataka rais atoke State House akuje kukupatia kitambulisho? Ha? You understand? Now, when he gave graces, nitaka ushike. Grace iko ndani ya watu.
Wale Mungu amepea grace. So now, God bless you, people can have a seat. So for you to be helped, look here, church, quickly. I don't have time. Ndio usaidike, you must identify, recognize and know people who carry grace. Kuna watu wanasema wamebeba neema lakini hawajabeba, ni mdomo tu wako nayo. Because hakuna mahali hakunanga imposter. But there are people who carry grace. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. There are people who, I have a witness in my spirit. 2026 will be a great year. Amen. I just have a great, great witness in my spirit. And I have great peace. And one of them is because I know the abundance of grace be made available for us. Bwana Yesu apewe sifa sana. Now, how do we access? Let me first talk about the graces. Hizi neema lazima uidentify mtu amebeba neema. Alafu ya pili, kichwa yako iwe sober. Maana usipokuwa sober, you will never be helped by men who carry grace. Because most of us, we are so weak. Most people who seems very weak, they carry a lot of grace than those who seem strong. Enda uone mapasta ambao wanakaa wazuri sana, anang'ang'ana washirika 10. Na pasta mwingine hakai mzuri, ako na washirika 150. Unashindwa how sometimes. Ukikaa kwa weakness zake kama mwanadamu, unasema kwamba hata mimi nashangaa Mungu anakupenda aje. Ningekuwa Mungu mimi siwezi kukupenda. Lakini huyu mtu mkute kwa Mungu, you will understand why. You see, Paul wanted to be excellent as a carrier of grace. Paul alitaka awe mkamilifu kama mbeba neema. Na alipojifanyia utafiti kama mwanadamu, akadiscover the only challenge he has as a man. And the Bible says he embarked on a journey to God so that this problem he has will come to an end. Hii shida ako nayo iishe. Awe mtu mzuri, awe mkamilifu. Na Mungu akamwambia, "Ng'o, sikutoi. Hiyo utakaa nayo." Wakati usicheze na mtu mpaka anaenda mbinguni mara tatu, anakuta Mungu anamwambia, "Ile maneno ulisema aje?" Mungu anamwambia, "Nilikwambia my grace is sufficient. Wewe endelea kupambana." In other words, if Paul would have had no thorn, imagine things Paul would put you under. Wewe ushaisoma barua za Paulo saa zingine? Anasema vijana msioe na mkae hivyo. Wangapi mnataka kufuata Paul hapa? Sharon, Paul anasema ni vizuri usioe. Aliangalia akaona kweli ndoa iko na mashida mengi, itakuzuilia usiombe. Wewe kwa sababu unataka kuomba, mzee anasema ya kwamba hata amekasirika, ama sijui ana nini, unataka ai! Paul anasema usioe. Ukioa shida, unaongeza mashida. Mboya. Hiyo ni Paul. Ukisikiza mashauri mengine, Paul angewekwa mwiba. Paul angefanya kingdom, uelewe ya kwamba alikuwa na mentality ya Pharisee, ya perfectionist. That's why alikuwa anakamata the Christians akiwashika na kuweka ndani. That is a kind of mentality alikuwa nayo in ministry. Sasa Mungu alimweka weakness. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe angalia mtu amebeba neema kama Petero. Ako na upanga kwa mfuko. Ndugu anaongea na tongues. Kapa, yela basubragada. Lakini kuna kesi kwa ofisi ya pastor alipiga mtu ngumi. Sasa kama kesi ya kwa pastor si ya mtu alipiga ngumi, si hata hiyo nimesema ni kidogo, kwa sababu ile kesi iko kwa ofisi ya Yesu ni ya mtu amekatwa sikio na Peter. Bwana asifiwe sana. Ile kesi iko kwa ofisi ya Yesu ni ya kwamba ni vile Yesu alisettle hiyo kesi haraka, alichukua sikio akarudisha. Huyu mtu anatembea na Yesu hapa kwa hapa na ako na upanga. Kumaanisha ukicheza na watu, usicheze na Petero. Ameangalia vile Yesu anawapeleka, akamwambia Yesu, "Niko na maswali nilikuwa nataka unijibu. Tuwezi tukaendanisha hivi, hivi." Eh? Akamwambia, "Mimi mjue nikikufuata niliacha bibi yangu. Tuko pamoja. Niliacha nani?
Na niliacha kuteka samaki. Nataka unieleze faida yangu hapa nini? Kama hakuna faida mimi nijipe shukrani bwana. Sifanyi kazi ya bure. Sifanyi kazi ya bure. Una imagine mshirika kama huyo? Bwana asifiwe sana. Lakini neema amebeba. So watu wengi wanaangalia watu wa Mungu alafu wanawakosa. That's why they never access grace. That's why you are suffering. Because you never separated the vessel from the content. Sasa huyo ni mtu wa Mungu aina gani? Anaendanga ameshika wanawake mikono. I'm not protecting men of God. I'm helping you to access grace. Wewe unasikizanga Maina Ng'ang'a vizuri, apostle? Ha? Anakuita majina mabaya. Wale wasikizanga Kenya One. Bwana asifiwe sana. Ile neema ule mtu wa Mungu amebeba Kenya mpaka yezi kaelewa. Hii microphone Zephania. Bwana asifiwe sana. Kama isumbue nipatie microphone nyingine mimi niwe na amani. So watu wengi wako na mashida lakini hawezi wakaenda kwa Ng'ang'a. Kwa sababu number 1 ataenda kuwapiga ngumi. Kwa hivyo huyo mtu atakufa na shida yake kwa sababu hataki kupigwa ngumi. Ile neema ya kumsaidia ule mtu alipewa, Mungu alimuongezea mangumi, ndio akienda mbele za Bwana, aambie Mungu mimi sikuangi mzuri. Asije akaringa na kile amebeba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo kuna matatizo mtu akitaka kusaidiwa aende kwa Ng'ang'a. Asipoenda atakufa na hiyo shida. Na akiendea Mungu anamwambia nishatumana Ng'ang'a. Maandiko yanasema ya kwamba wakati tajiri alipokufa, alifika huko mbinguni na ukubwa yake na utajiri. Akasema ya kwamba apewe nafasi aende akahubiria ndugu zake matajiri. Wasije wakakuja hapo. Akaambiwa huko kuna akina Musa. Musa aliacha bibi huko na amechukua, venye aliacha huko akasikia hai siwezi kukaa bila mtu, akachukua kengine. Na anaendelea na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hao ndio ameamua wako huku. Sio yeye atoke huko akuje aeleze. Ameamua huku tayari tuko. Wale watu mnasema Mungu kuja na usitumane, ujua kuji. Mimi ndio niko. Tikisa mtu mwambie maombi yako iko na shida. Ati naambia Mungu kuja na usitumane, akuji. Ashatumana kitambo alipotuma mwana wake Yesu Kristo pale msalabani akamaliza. Na Yesu alipomaliza akasema, na kama vile Baba alivyonituma, Gabriel kuja nimekutuma, Apostle Maina Ng'ang'a kuja nimekutuma, Reverend Kevin kuja nimekutuma, wewe pambana na sisi. Atumani tena, tikisa mtu mwambie atumani tena. Alituma Yesu na Yesu akatutuma sisi. Shida ya kanisa ni ya kwamba wanatafuta mtu mzuri na wao sio wazuri. Accessing grace. Tell your neighbor, accessing grace. Kama utaipata neema maisha yako, I want to assure you, you'll be settled. Life is settled by grace. Maisha ya mtu inatoshwa, inatoshanishwa, inabalansiwa, matatizo inamalizwa na neema, if grace will be available. Now, au because kuna watu ambao, if a man carries more grace, the more is not available for you. Yaani ule mtu amebeba neema kubwa, hayuko available for you. Wewe unajua hivyo? Na ndio unaona watu wengi, Bwana asifiwe, wanaumia sana. Kwanza wanakwazwa na, si unasikia ule msee anaitwa Jemo anadai alitafuta Pastor T hakupatikana, ndio amefanyika Muislamu. Hiyo ni upuzi. Aseme tu ako na maisha zake. Kwani pastor hii Kenya mzima ni Pastor T? Kama alikuwa anataka guidance na counseling, alikuwa anataka directives, hawezi akasikiza msee mwingine. Alimalizia akasema ya kwamba alikusanya Kenya mzima ni Pastor T, kama sio Pastor T aende kwa Waislamu. Huko kwa Waislamu aliendea Muislamu mgani? Basi aliendea imamu mgani? Ha, si ni ukweli? Kwa hivyo hiyo ni hypocrisy na it's not true.
Kuna mahali anaishi hakuna makanisa hapo. Alienda aliona pastor akakosa kumpatia attention. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And how do you access grace? You don't access grace just like this. Grace is not accessed anyhow. That's why people do not have it. Neema ipatikani hivi. Kwa sababu ni yule anabeba neema anaamua kuidisperse kwako. Asipoamua, shukuru Mungu tunakusanyikaga hapa kanisani kwa sababu Mungu ametubariki, tunaachilia neema. Alafu watu wengine wanakosa, tunaachilia neema, wanakosa kujua tumeachilia nini, wanaenda nyumbani hivyo. Si Mama Njoro alitoa ushuhuda hapa? Kwani hiyo ni nini naachilianga? Na hiyo ni neema naachilianga. Kuna mtu anashika, kuna mtu ashike. Kwa hivyo to access grace kuna vitu ambavyo lazima ufanye, kwa sababu kuna mahali huwezi ukapata grace. Na kitu ya kwanza ndio access grace ni serving. Ni kutumikia neema. Wale watu unaona wamekutanana na neema na wakaweza kunyonya, maisha yao iko na matokeo ya neema, utapata ya kwamba wale watu wamenyonya. Kitu moja utapata kwao, wana serve graces. Wana serve watu wamebeba neema. Na kutumikia watu sio rahisi. Kwanza sisi wachungaji, si ni kisirani. Vile tuko na neema nyingi ndio tunakuanga kisirani, ndio vile tusikia anointing ikiwa nyingi tunakuwa sumbua. Bwana asifiwe sana. Si mimi najua tu nikisema ubarikiwe utabarikiwa. If I mean it, you be, if I say I will take your case. Mimi nikiamua nitakutoa kwa list ya kuombea kama washirika, naombeanga watu katika dimension kadhaa. Namba moja, a member of this church. Number two, a son and a daughter. Sababu kuna watu ni washirika wengi, lakini sio, they are not my sons and daughters. Yesu alikuwa na followers na alikuwa na disciples. Mi kichwa yangu iko sober. Siwezi kakuweka kikundi ya watoto na wewe sio mtoto. Watoto wanawajibika. Hakuna mtu wa kwao ana responsibility. Sons and daughters are responsible. Washirika wanakujanga, wanakula mchele na mandazi na wanaenda nyumbani. Watoto wanawajibika. Wakishamaliza wao ndio wanapewa kikapu wagawe mikate. Wewe ukiwa umeketi tugawie mikate. Wale siwezi kukuweka list ya wale wanagawa na wewe ni wa kugaiwa. Hapana, siwezi. Siwezi. I'm careful. I'm very careful. Maana hata Yesu alikuwa anapea watu ufunuo, anawapatia misamiati. Ni misamiati ama ni parables? Wanaambiwa waende wakajipange huko, wakipata vile inamaanisha, wasipopata shauri yao. Huyo ni Yesu Kristo, sio mimi, Yesu Kristo. Alafu mitume wanamuuliza, na hapa hatukushika. Anawaambia ilimaanisha hivi. Hiyo ni kumaanisha sio kila kitu napewa kila mtu. Na nimekuwa pastor miaka zaidi ya 20, kwa hivyo sijaanza upasta jana. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu natoa hiyo list, nasema huyu mtu maisha yake must change. If I take your case within 90 days, your story must change. If I say this person, I'm taking your case, I'm going to present it to God. I am going to execute priesthood for you. Because hiyo ndio napeleka na kufanyia ibada mimi. Hujui nakufanyia ibada, lakini mimi nakufanyia ibada. Within 90 days, your story will change. You do nothing for me to do to you for that. Hakuna kitu naweza nifanyia nikufanyia hivyo, ni mimi nachagua. Now one is service. I go to go and say this person has served. Na nikienda na maisha yako is change, I'm going to tell you what you need to do because you are a problem to your own life. I will not come empty. I will tell you this is what you need to do. Deal with this. Because kuna watu huwezi ukaingia realm zingine. Hauwezi ukatokoa mtoto wa mwaka 2 upee mzee. Ama unaweza? Si hata serikali itakushika. You understand? You cannot take a 2-year-old girl and give a husband because you're a man of God. You cannot take 10 years kid and give a car. So if I go and I come back and your life is not going to change, nitakuja na divine instruction, which I'm going to call you personally and tell you 1, 2, 3. And I'm not going to carry your case. I'm going to wait you to mature.
Because your problem is not inheritance, your problem is maturity. Because there are things you must mature. Maturity is not growing up, it's becoming responsible and understanding how to articulate responsibility and how to carry life in a realm of maturity. Wale watu wamekomaa ndio wanasema ya kwamba mkuli chapati ndio mupate school fees ya kwenda Januari. Pesa iko lakini hamwendi kukula kwa hoteli. Ni mtu ambaye amekomaa anaambia watoto siwanunulii chips, siwanunulii manguo ya cartoon, tutakula Bwana asifiwe. Tutakula nini? Tutakula ugali na obambla na samaki ya kawaida, tutapambana na supu, lakini Januari mtakuwa mkielekea shuleni kama watoto wamelipiwa school fees, kwa sababu mimi ni mzazi aliyekomaa. Majambazi wale wengine na majangili na watoto ambao wako na ndevu na wamama, watoto ambao wako na matiti, hawajajua kupanga maisha. Januari watakuwa wakitukopa pesa school fees, na ile pesa school fees ununua t-shirt ya cartoon, na zile zingine walilipa gari kuelekea ushago, gharama kubwa, na siwakopeshi mimi. Siwezi kukopesha pesa yangu, siwezi. You can't mismanage your own money and come to mismanage my own. I can never let you. That statement is just to show you the level of maturity, responsibility and accountability. Kwa hivyo kuna mtu unaweza ona anakaa kama hajapanga, ati hajapanga, huyo mtu ako sawa sana. Utajua Januari nyumba yake amelipa, ako na chakula ya kukula Januari mzima. Nyinyi ni kukopa kopa kwa tuduka, watoto walikimbia kimbia huku wanakopa kopa kwa tuduka Januari. Yeye hana deni ya duka ya mtu, maisha yake amepanga, maana amekomaa. Na mwezi wa pili atachukua ama Easter, atachukua familia vizuri, aipeleke nyumbani, wakuwe na wakati mzuri na they have good time as a family, kwa sababu he is not controlled by the community and national narrative. Anaongoza maisha yake kama mtu aliyekomaa. So there are things even if we pray for you, God will not do for you. Why? Maandiko anasema naye Mungu akamkuta Samueli na akamwambia usirudi kuniambia habari ya Samueli. Hata sisi tunaambiangwa na Mungu hiyo maneno ya mtu fulani zile, usirudi kuleta hapa. Na nikiambiwa mimi naachana na Mungu na Musa na nimwambia ache. Mwambia. Maana alipoambiwa aliambiwa ndio mwambie siku yake imeisha. Praise the name of the living God. You cannot serve grace and your life remain the same again. Luke chapter 5 verse number 1 to 11, we find a very interesting story. Luka 5 mstari wa kwanza kumfika 11. Tunapata hadithi ambayo maandiko yanasema it came to pass that a person pressed upon him to bear the word of God and stood by the lake of Gennesaret. Verse number 2. And saw two ships standing by the lake, but the fishermen were gone out of them and were washing their nets. Verse number 3. And he entered one of the ships, which Simon's, and prayed him that he would thrust out a little from the land. And he sat and taught the people out of the ship. Yesu amefika kwa ufuo, amepata watu wamaliza kutega samaki. Maandiko yanasema akapanda mashua moja na akaomba mtu mmoja ampatie service, mwenye boat akamwambia nisukume kidogo. Now, if you study this story, you continue to read, you are going to understand the beginning of the changing of the life of Peter. Peter was graceless life. Peter was a struggling fella. Peter was what you call a hustler. Peter was a messed up boy. Peter was a hopeless man. But this day, alitumikia grace. Na hii ndio siku maisha ya Petero ilibadilika. Akaingia kwa vitabu kubwa. Alipeana service. Alipeana nini? Uliza mtu unasavanga wapi? Ama wewe ni wa kusaviwa? Where do you give services? Unajua we have very funny people. They are after to be served. They are not careful to serve. They are not. They are not. I'm very careful to serve. Nikipata opportunity, I always make sure I will maximize my opportunity to serve. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah.
Papa alinikuwa amenitext juzi akaniambia ni anataka nimfanyie kitu fulani. I responded in the next, I wanted the job to be done within the shortest time. So when it was done, maana Papa apigi simu sana. Na mimi naogopanga akipiga. Hata akipiga mara ya kwanza sichukuangi sababu sijui nimwambie aje. You know, if you want to live with your father well, honor him. Be careful never to get used. Because when you get used, you can say anything. Hujapanga, umeanza kuongea tu pa oral diarrhea. So mimi nikipigiwa sichukuangi. Najipanganga kwanza, najirudisha, najipanga sasa nitasema aje? Anaweza kutaka kuniuliza aje? So because alituma mimi nikamaliza, akaniambia it's a great privilege to serve you. It's a privilege. Lakini kuna watu wanasema unawatumia vibaya. Wanaona wanatumiwa. They are not, they don't see the opportunity. Petero, hii siku ndipo maisha ya Petero iliba. Teach yourself to serve. Maandiko yanasema ya kwamba siku moja Abrahamu alikuwa ameketi chini ya mti, akawaona watu watatu wakikuja. Akawasongea, hawakumsongea. Yeye mwenyewe akawasongea. Akaomba, naomba tafadhali muje kwangu niwaoshe miguu na niwape maji. Service. Ambia, akawaosha miguu, akawapatia maji. Akaomba, naomba tafadhali tena niwatumikie. Many people, they can't access grace because they think serving is to be misused. That's why many Christians are suffering. And the day you served, after finishing serving, you have been complaining the whole year. Yaani baada ya kutumika tu umenungunika mwaka mzima. Nilienda kwa hiyo kanisa wakasema kuna fundraising. Nikachukua pesa yangu 7,000 ya nyumba nikapeana. Hakuna kitu nimeona. Abrahamu anawapembeleza wale wazee waje kwake wale. Hakuna kitu anataka. Unajua shida yako ni ya kwamba you are serving with a conman mentality. You are serving with what will I get mentality. We don't serve with what we get mentality. Tunatumikia, we want to just to serve God. Kusudio letu na interest yetu ni kutumikia Mungu. Hatuna jambo lingine tunatafuta. Kwa sababu na discover wale watu wanatumika na wanataka kitu, wanashindanga wakicomplain vile walitumika. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba akawapikia wakakula, akachinja ng'ombe, ng'ombe yake. Ng'ombe. Ng'ombe. Wale watu wanachinjia ajua wanaitangwa Kamau, wanaitwa Otieno, ama wanaitwa Wafula, ama wanaitwa Mutua. Wale anachinjia. Ame notice too, these are men who carry grace. Amesema walipoangalia alikuwa na roho ya discernment, akaona hawa watu sio wa kawaida, akasema lazima niwatumikie. If you want to access grace, identify men who carry grace, serve them. Tingiza mtu mwambie watumikie. Basi wakala, wale wazee hawakuwa na haraka. Ukathoka na moyo ng'ombe kathela. Yaani usicheze na watu wanakula ng'ombe inaisha. Ng'ombe. Watu watatu. Ng'ombe. Yaani huyo jamaa na mchezo, hajafanya budget, hataki kujali mambo ya budgeting. Watu wengine vile wanatumika, wanatumika na a lot of mkono imekunjwa kuliko birika. Maana afadhali ya birika inafikanga hapa inajaa. Kuna mtu mkono imepita hapo juu ya mahali birika inajaa. Walipomaliza ndio akamuuliza, ako wapi bibi yako Sara? Akasema tu ako hapa. Mwambie mwaka kesho tutapita hapa pia. Mwaka kesho tutapita hapa pia. Let me tell you church, niwaambie kitu. Watu wengi mshaikutana na grace na it was your opportunity, lakini wewe uliangalia na macho ya faida, ukitafuta faida huku utafuta neema. Shida yako ni kutafuta utapata nini, sio kutafuta ya kwamba nataka tu the grace to work for me. I want just to serve. I want nothing.
Don't serve to get, just serve. Tumika tu, usitumike upate. Toa mawazo ya nitapata nini, kwa sababu kwa hiyo mawazo hautumiki, huwezi ukatumika na mawazo ya nitapata nini. That's why many people do not serve. Akisha serve mwezi 2 anaanza kuangalia vitabu. Hey, tangu nikuje hii kanisa ni mwezi 3 nikitoa tithes, sijaona kitu. Chenyewe unatoanga na roho mbaya, sasa ni ya nini? Utaona kitu wapi? Si unatoa alafu unaiharibu, unairoga. Itafanyia kazi wapi? Bwana asifiwe. Hallelujah. Tengeza mtu mwambie serving. Watu wanapokea neema, wana access graces kwa kuserve. Elewa ni ule mtu amebeba neema ataamua kudisperse for you. And you can be there and we are not moved and we are not. Nilikuwa nasikiza mhubiri mmoja. Bwana asifiwe. Na alinisaidia, ananisaidianga sana. Akasema alitumiwa na one of his sons $5,000. $5,000 sio pesa kidogo. Kwa Kenya saizi ni around 700,000 pesa ya Kenya. Alafu hata hakumwambia thank you I've received. Sasa the son alikuwa, unajua kuna ile pesa ukitoa unaonanga umetoa. Si ni ukweli? Papa anafaa kusema kitu. Papa bai nyamaze. Mtu wa Mungu sema kitu. How can I do that and you are quiet? Are you not fair? Are you not? Are you not concerned? The father said nothing. Kwa sababu unajua ukiwa mkubwa usipokuwa careful, unaona ni kama hata hii kitu kushtui. Sasa mtu hiyo pesa amekuwekea ashtui. Ng'ang'a alisema kwamba ukimtumia 500 akupigii simu. Ukitumia 1,500 hata message labda akikumbuka akuandikia ka message. Na asipokumbuka, si mimi namtumianga pesa. Hakuna message napokeanga. I send Papa, I send Kenya one money. I sent him a lot of money. I sent him a lot of money. Because I honor him as a national father. He's a national father. Mimi natoa watu mapepo. Yeye ni general. How can I not honor him? Namtumianga sadaka mzuri. Ile siku ya mwisho alinipigia nilikuwa nimemtumia 20,000. Hiyo ndio siku alinipigia. 20,000 hiyo ndio nilipigiwa simu. Na ni kitambo sana. Nipigiwe. Aniandikie na kuna wakati nilikuwa namtumianga sana. Kwa wiki si kuna wakati ningetumia Ng'ang'a pesa weekly sometimes. Hivyo tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. So the guy hakuwahi sema ya kwamba ilifika. Jamaa akaanza kuumia. Wacha kuanza kuumizwa na pesa umetuma kidogo, wewe ulituma, wachana na mambo mengi. Tulia. The Lord, if God want to disperse grace, atakuja usiku kunidai. Mnajua hii? Mnasikia? Yaani Mungu hiyo sadaka kwangu ikipokelewa na isipo, kwa sababu watu wengine mnapanda alafu mnafanya kama squirrel, mnaenda mnachimba. Hiyo ndio unaona sadaka zingine zako hazifanyi kazi. Sikiza mtu mwambie vitu zingine ulitoa, huduma zingine ulifanya, ulipanda na ukaenda ukafanya kama squirrel na maneno. Umetoka kunitumia dhabihu alafu naongea kinyume na mimi. Sasa ulituma ya nini? Si reverse pesa yako basi. We reverse hiyo takataka yako. Because hauwezi ukanikataa na unanitaka. You can't have two tongues. Hauwezi ukakuwa two in one. Lazima uwe mmoja. Utaisikia mimi nikiongea against Apostle Maina Ng'ang'a. Hata mumpeleke wa TV gani, I will never. I honor him as a father. Hata kama ako na shida, it's not my problem. Wewe ndio uko na shida naye, na hiyo ni wewe. Mimi siko. I will never. Huwezi ukasikia nikiongea kinyume na my father in the Lord, Reverend Kelvin. I will never. Hata awe na shida, I will never have a problem with this problem. Hiyo ni shida yake, apambane na Yesu na huko, na mimi niko na za kwangu, tupambane na huku, lakini mimi nishapokea neema. And I will serve. Tingisa mtu mwambie serve. Hivyo ndio watu wanapokea neema. Lakini Wakristo wengi hakuna kitu anafanya, ni kwenda kanisani, kuwekelewa mikono, kuombewa anointing, January to January, hakuna kitu amefanya, hakuna service amefanya. Number 2, una access grace na gift na kupeana vipawa.
Kuna watu utaipata nafasi ya kuwatumikia kwa maisha yako. Kuna watu hautawahi pata nafasi kwa maisha yako kuwatumikia, ujue hivyo. Wewe sasa hizi Mboya ukitaka kumtumikia uende utamtumikia wapi? There's no. But maybe one day anaweza apia tu kwa mkutano Kenya, alafu kimbia na gift kwa madhabahu. Kwa hivyo ile nafasi utapata ni moja, because there are graces which you will have only one opportunity in your lifetime. Nilisikiza mhubiri moja, watu wanasemanga ni controversial, lakini mimi sina shida hata hiyo controversial, ni mhubiri tu, anaitwa JNJ. Akasema alikuwa anang'ang'ana kupanga mkutano hapa Nairobi. Actually alikuwa guest speaker kwa hiyo mkutano hapa Nairobi. Akajaribu kuambia watu watoe sadaka, hakuna mtu alitoa. Orisa Chavo alikuwa anakuja hiyo mkutano. Kuna mtu anaitwa Papayo. Papayo alikuwa anakuja mkutano from Nigeria. Papayo akaingia ile mkutano, yeye alikuwa anahubiri, amepembeleza watu watoe sadaka, hata kama ni ya kulipa hall, hakuna mtu ametoa. Papayo ameingia. Wala mjui Papayo sasa mimi si mnajua Papa Shirandula basi. Hey, sisi unakuanga unajua ule papa uko interested tu. Sasa utamjua aje kama uko interested? He's one of the fathers in Nigeria. Akasema wale watu wanataka kutoa $1000. Akaona mzee mmoja wa kanisa yake amekimbia. Mzee wa kanisa yake amekimbia. Watu wameleta. Akasema, if I was not able to serve in this altar, then I'm not going to stand and watch. I'm going to carry a gift. Akachukua na yeye ya kwake, akafuata madhabahuni. Akamwambia Mungu, hata mimi nibadilishie historia. Na alisema hapo ndipo mwanzo wa maisha yake ilianza kuchukua gift tano. Kile alileta ni gift. Kuna neema kwa maisha, hautawahi pata nafasi ya kuwatumikia, lakini una nafasi ya kupeana kipawa. Unaweza tumikia mtu wa Mungu na asije akanguzwa na huduma yako, lakini unaweza mpelekea kipawa na aseme ya kwamba hii kipawa umeleta, nimetumia Apostle Pamela pesa nyingi, ikikusanywa inaweza fika milioni maybe, lakini ni sadaka, ni gift moja nimpelekeanga. Nishaisikia akiongea kuhusu ni gift tu moja hivi nishampelekea, ilikuwa 100,000. Ndio nilishaisikia akiongea. Hizo zingine zote nimemtumia pesa, aliniambia ako Dubai anafanya mambo ya ministry, namwekea 30,000, namwambia ukinunua vitu vya huduma ya JTV siongeze hapo, kwa sababu I want to serve, I'm serving. Lakini hizo zote yeye mwenyewe sijaisikia akirecognize. Lakini hiyo gift moja, kwa sababu wakati nilimpelekea alikuwa anahitaji pesa, kwa hivyo I was a miracle, I was a fresh water to him. Gift. Wakati papa ali, unajua nilikuwa nafikiri, wakati papa amepiga simu nimefikiria anaweza taka kuniambia nikahubiri. Mimi hapana, sitaki kwenda kuhubiri. Hata suti ya kwenda kuhubiri JCC sina. Hata suti ya kwenda kuhubiri JCC mimi sina saizi. Niambie, nikafikiria hii simu nilenge na ni assume. Sio kudisrespect, because I don't know, there are things you need to be careful to deal with them. So nikasema lakini maana baba anipigii tena, amenipigia mapema, wacha nijipange. Nika evaluate yale mambo anaweza kuwa akitaka kuniambia yote, nikapanga. Hii nitajibu hivi, hii nikiulizwa hii nitajibu hivi, hii nikiulizwa nitajibu hivi. So akanisalimia, "Hi sir." Niambia, "Yes papa, good morning." Akaniambia, "Mjaenda ibada, baada mko na moja." Nikashindwa, "Papa, what is it?" Ambia, Yeah, tuko na ibada moja tu." Akaniambia, "My daughter, nataka kuwish daughter birthday." Bwana asifiwe. Niliandikiwa cheki na watu walinipea pesa juzi, watu wa welfare. Monday ndio nimepewa pesa ya welfare. Na uendelee kukaa hapa na uganga wako bila kulipa welfare. Hiyo shida yako ni yako. Anataka nikupembeleze. Na next year kama ni kiongozi tunapelekana kumundu kumundu. Na ukikuwa na shida na hujalipa welfare usikuje kwa ofisi yangu. Tafute Mwanzia.
Maana mimi mwenyewe mimi ni bishop, nalipa welfare, niko na pesa, niko na gari na nalipa welfare. Wewe, niko na marafiki. Nikitaka kukusanya pesa watanisaidia kwa sababu nimepanda kwao. You understand? I want you people to think well, think well, think well. Fikiria vizuri. I have friends. Senator wa Machakos nimefanya kumlenga. Sababu niliona ananisumbua, mimi sitaki kusumbuliwa na watu. Kama unataka kutumia pesa ya matanga nitumie, kama hutaki kaa nayo. Sababu nimempigia siku tatu ananitafuta na anitumii pesa. Kama si pesa si anitumie. Sasa hii shida nyingine, kama anataka kunitumia akae. Nimekuwa nikiishi kabla anipige tafute. Ni rafiki yangu lakini sitaki mambo ya wanasiasa kutaka kunisumbua. Bwana asifiwe sana. Waliponitumia pesa sijui Lydia alifikiria aje. Akaambia mtu wa benki amwekee kwa simu anitumie. Kitu kaniambia hiyo pesa usikule. Ilikuwa 18,000. Nikaambia simu yangu ilikuwa na pesa. Nafikiri ilikuwa nimetumwa na Mama Njoro. Ikakuwa na 22,000. Nikasema hiyo pesa wacha nitumie papa maana ni sikukuu. Wacha nimtumie 20,000, nimwambie asante for your coverage, asante kwa kutuombea, asante kwa kutufunika kama mimi na familia yangu, asante, I appreciate. Bwana asifiwe sana. And I sent him the money. Na mimi nikaenda shughuli zangu. Nilikuwa nataka ilipe surveyor, nikasema nitatoa pesa kulipa surveyor. Na nikamaliza. So when he called today, akasema tu anataka kusalimia mama na kumwish birthday. Nikajua tu hiyo gift ilifanya kazi. Sasa wewe mkono mtupu unataka tukulambe mkono? Mimi nikuje kulamba mikono yako? Mimi Bishop Gabriel, there are no chances I'm not coming. We don't, let me tell you, we will bless you, we will pray for you from here. Na nilikwambia mapema baraka zitakuja na zitarudi. Watu wangapi wamekuombea? Mbona hujabadilika? What is the problem? Unataka kuniambia Mungu ni kichwa ngumu? Mungu sio kichwa ngumu, kichwa ngumu ni wewe. Hujaelewa jinsi ya kukaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hiyo pesa mimi nikatuma yote ikaenda hivyo. Hata iliniuma kidogo lakini nikasema hakuna shida. Huyo mtu ananiombea? Ama unafikiria sisi tuna wewe unajua what pastor goes through for a member? Tukuite tukwambie Mungu amesema hivi na hivi. Tulikuwa na yeye wapi? Wewe hujaenda ukakuwa na yeye akwambie kukuhusu wewe mwenyewe. Why should we tell me about you when it is you instead, when you are alive, you are not dead? Are you with me? Tell your neighbor accessing grace. Take a gift. There are people you need to meet them carrying gifts. There are people they will not open doors for you. Na utabaki ukisema wako na kiburi, ulienda ukaulizwa umekuja na nini, ukasemekana hakuna kitu, ukaambiwa ukae hapo. Wale watu walienda ukakaa hapo mpaka saa 12 ukakasirika, ukakwasika, ukaanza kupumua kama chura, mpaka ukaenda nyumbani bila hata kuombewa. Wale watu wamekuja wako na gift. Wamekuja wamefika, huyu anakuja kama ule mama anaitwa Bathsheba. Maandiko yanasema Bathsheba aliposikia neema ambayo Suleimani anatembea nayo ya hekima, maandiko yanasema alijaza ngamia dhahabu. Akachukua mabinti na wakaondoka wakielekea kwa Suleimani. Lakini ningeenda usome Biblia, utadiscover dhahabu ambayo Bathsheba alitoka nayo kwa Suleimani ni nyingi kuliko ile alipeleka. Ni kumaanisha you cannot take a gift to a grace man and you leave that grace man the same away. You go with something that you can never negotiate about. And that's why men have not accessed grace. Grace are everywhere, but people are suffering because they have not accessed grace. May the Lord give you wisdom today. May you not live like a careless person. May you not live like a normal person. May you not suffer when people are suffering, when grace is available. May the wisdom of God be with you in Jesus' name. Somebody shout hallelujah. Usiteseke watu wakiteseka. Mimi nakataa kuteseka. I refuse. Afadhali nitafute mtu wa Mungu na nilale na ni roll hivi kutoka mwisho hii mpaka ile na ni roll tena. Have honoring that grace. You pray for me. You pray for me. You love and say, wake up. What do you want, son? Say, Papa, change my story. You pray for me. I will go home. My love will not be the same again. We will be here. Stand like this. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Are you with me? A story is told. Young man alienda kwa president, I don't know, he's one of the Nigerian president. If he's not a president, he was a company president. Na hakuwa na kitu. Lakini alipofika, mnajua vile wa Nigeria wanafanyanga. Alilala kifundifundi ya kulala. Aliroll, akaroll, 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 akafika mwisho hii. Unajua sasa mtu akiroll hapa mbele yako hakuna kitu anaweza fanya. Akaroll, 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 akaroll mpaka upande huu. Akaroll mpaka katikati na akapiga magoti. Huyo mtu hiyo siku ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kuteseka. Alileta gift ya praise. Kuna clip ilikuwa na trend last week but 1 or 2 weeks ago. Kulikuwa na kijana alikuwa kwa church ya Dunamis ya nje. Na alikuwa anacheza amevaa hizi viatu na waambianga zinaitangwa nini? Loafers. Ha? Clocks hizo. Hiyo jina isiingie kwa akili yangu. Crocs. Na watu wa kamera wakamzoom. He was dancing like the father. The father saw on the screen. Akasimama akasema, huyo mtu ana dance overflow aletwe. Jamaa akafika, akanunuliwa viatu, suti. Unafikiri anunuliwa kiatu ya 5,000? Kuna watu wajui mahali viatu 3,000 inauzangwa hana. Viatu wajui kama inauzangwa hii Kenya. Wanafikiria kiatu cheapest ni 15,000. Wakufikiria kwao. Si mlisikia Uhuru aliulizwa mkate akasema anafikiria ni shilingi 500. Wakati ni 50. Mpaka Wakenya wakakwasika. Yaani wewe ndio rais wa nchi yetu na unafikiria mkate ni 500. Kwa hivyo tukiteswa huwezi ukaelewa mateso. Kumaanisha huyo jamaa kutoka hapo alitoka amevaa kitu 50 to 100,000. Na akaambiwa school fees imelipwa. Pocket money imelipwa. How did he encounter grace? He danced. It was a gift to God. And he danced. When that father saw, he said, that man must be following me well to dance like me. So he was moved. Gift zina movianga the heart of men. Uelewe hivyo. Vipawa vinafanya mioyo ya watu isonge. Wacha kusema ya kwamba anatoa hii gift Mungu aingilie, hapana. Kuna mtu kuletea tu gift moyo wake una move. Ule mtu anasema ya kwamba I'm going to do something for this guy. And then your story is changed. Na hivyo ndivyo Bathsheba ali-encounter grace na her life never remained the same again. Watu wa Mungu wamebeba neema. Watu wengine tafutana wao. Ukisikia wanakuja Kenya, tafutana wao. Unajua kuna wahubiri wakija Kenya wanachungwa na wachungaji. Mimi niko na rafiki yangu alikosana na mshirika sababu alialika mhubiri mmoja. Ule mshirika hajaipatia baba yake milioni. Mshirika amepea mgeni milioni. Baba alikasirika sana. Akasema nimekuhubiria hapa hii pesa mpaka kutoka shilingi 1 mpaka huo milionia nimekuombea na hujaniletea milioni. Baba aliumia sana. Huyo mhubiri hajai kanyanga hii nchi tena. Alipewa gift. Hakuna kitu inafungua milango kama gift. Kwa hivyo kuna watu wamebeba neema. Ile neema wamebeba, kama utaipata, utafutana na vipawa. Kama una vipawa utakaanga huku hivi, ukizunguka huku hivi, ukisema watu ni wa mgumu, watu wanipendi, sio watu wakupendi. Wewe penda na gift, ona kama utafunguliwa milango. Utafunguliwa mapema saa 12. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tingisa mtu mwambie wacha kuwa mgumu. Access grace for ministry. That man of God is your friend. He can go to God and say, God, I have a friend. This friend of mine ana shida, watoto wake wafungulie milango wafanikiwe. Relationships are built, relationships are invested on. Mahusiano yanajengwa, mahusiano yanaegezewa. Build relationship with men who carry grace. Maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa na familia ya akina Mary na Magdalena na Lazaro.
Na Yesu, maandiko yanasema Martha, Yesu alikuwa rafiki ya Lazaro na Lazaro akagojeka. Baada ya Lazaro kugojeka, Yesu, Mariamu dada yake ndiye alituma ripoti akasema, mwende mumwambie Yesu rafiki yake ni mgonjwa. Uliza mtu, rafiki yako mgani yako na Mungu? Uko na rafiki mgani yako na Mungu anaombanga 3 hours? Uko na rafiki mgani ambaye ako na habari za Jehova anaweza kuambia vile Mungu anasema? Una rafiki mgani ambaye anatembeanga na Mungu? Kama marafiki zako wote ni watu wa mushene. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Relationship. Maandiko yanasema ya kwamba naye Yesu akasema ya kwamba rafiki yangu Lazaro ni mgonjwa, lakini nitaenda kumtembelea. Ujue kurudi kwa Yesu kwa mujibu wa akina Lazaro ilikuwa the matter of life and death. Maana Yesu aliwaambia mitume tunarudi ile mji, akawaambia nje, sikule ni kule wanataka kukuua, unataka twende tukakufe? Basi Yesu akasema nitaenda. Ndiyo mitume wakamwambia Yesu, wacha twende tukakufe na wewe. Kuwa na marafiki ambao wamebeba neema, wako tayari kukufa na wewe. Wanasema we are going to fast 7 days with you dry. Watu wanaweza ngoja Mungu na wewe 3 days, waseme ya kwamba your life must change, we are not allowing anything. Hatukubali kitu kingine ndani ya maisha yako, tunasimama na wewe, haukuli na hatukuli, hatukunywi mpaka Yesu ashuke hapa. Watu ambao wako na Mungu, watumishi wa Mungu waseme ya kwamba tunaingia kwako, we are praying. Watu wamebeba neema. Hadithi inasemekana, na nishasoma hii hadithi, nishaisema hii hadithi hapa mara nyingi, ya kwamba Oral Roberts alikuwa na deni ya milioni 7 dola Marekani. Hiyo ni miaka ya kitambo. Idahosa alikuwa anaenda kuhubiri kwa Benny Hinn. Benny Hinn alikuwa rafiki ya Idahosa, marafiki. Benny Hinn alikuwa mtoto wa kiroho wa Oral Roberts. Basi kabla Idahosa hajafika Marekani, Benny Hinn wameenda maombi kwa rafiki yao. Wanaenda kuomba nini? Wanaenda kuomba Mungu afungue mlango. Idahosa, sio Idahosa, Oral Roberts apate milioni dola milioni 7 alipe serikali ya Marekani. Wakati Idahosa amefika kwa Benny Hinn, ameambiwa Benny Hinn hayuko, walienda kwa Oral Roberts. Ametoka kwa Benny Hinn ameenda hiyo mkutano, ameambiwa kwamba hapa tuko maombi, huyu ndugu yetu ako na shida. Shida gani? Anadaiwa milioni 7 na serikali, na wasipolipa anachotwa kesho. Basi Idahosa ameanza maombi na yeye uhusiano. Have men of God as friends. Wacha kusemanga nimekola, nimekola, nimekola. Ah, watu wa Mungu. Kuja uone ujue sukana sisi ujue sio mikola, sisi ni watu wa Mungu. Build relationship with men of God. People who can put divinity and bring grace they carry into your life. Basi Idahosa akaanza maombi. Wakaanza maombi, wakaanza maombi, akapandisha genji. After 3 hours akaamuka. Akaangalia katikati ya wasee wale wanaomba hapo. Akaambiwa wewe msimama, simama hapo, kuja hapa mbio. Unajua alikuwa mkali. Idahosa angekupiga ngumi na hakuna kitu utamfanyia. Angekupiga kofi na hakuna kitu utamfanyia. Mwambia kuja hapa mbio, akakuja hapa mbio. Akamwambia umepokea dola 100, milioni dola 100. Kimbia saizi uende utuletee milioni 10 hapa tithe na usirudi kuleta hiyo mchezo hapa. Ukiona kanisa inateseka, matatizo yetu solution yako hapa tu. Akakimbia akaleta milioni 10. Wakalipa madeni na wakaenda nyumbani. Nini ilisaidia? A grace in a minister who is a friend. Mambo matatu yanafanya watu wang'ang'ane ku access grace. Alafu nimalize. Number 1, kiburi. 3 things which are enemies of accessing grace. Mambo matatu yanafanya watu wasi access grace. Number 1, pride. Ako kapasa nini kanaweza niambia? Anafanana nini huyo? Nini ako nayo?
Kumbuka nilikuambia hii neema imewekwa kwa vyombo dhaifu. Kwa hivyo watu wengi wanadharau watu wa Mungu, na hivyo ndivyo wanaishi na shida wenyewe maisha yao yote, kwa sababu they don't honor. Hauwezi ukakuwa na kiburi na uweze kuhonor watu. You can be proud and honor men. Honor is not an easy thing. Honor is not an easy thing. So you can be proud and honor men. Because watu wengine tunaishi na wao. Unajua nyinyi mkai karibu na watu wana mafuta. Sisi watu wa mafuta si ni kisirani. I tell you, mimi naishi na watu wa Mungu. Na tunaweza amua tu kukufanyia madharau. Kama mhubiri hajasaidiwa sana na Mungu, kama mhubiri hajakufa sana ndani yake, anaweza kufanyia. Ya tatu, tunasahauyanga mambo mengi. Kwa sababu ya kuwa so spiritual, kuna mambo sisi hatuonangi. Kwa sababu ya kukaa na Mungu, sisi ni watu ambao tunapenda heshima kubwa. Inachukua mtu awe na Mungu kukutana na watu wamebeba neema na wako na Mungu. Mungu amewasaidia kwa moyo, kwa sababu kuna kubeba neema na kuna kusaidiwa ndani ya moyo wako, kuna kusaidiwa na utu, kuna kulelewa vizuri. Kuna watu wamebeba neema na hawajalelewa vizuri. They have not been brought up well. So they don't have character, they don't have dignity, they don't have respect, and you ought to honor them. My friend, kama you are proud, you will never honor them. You will die with your problem when they are next to you. Kwa hivyo kitu kinafanya watu wasi access grace, number one ni pride. Ukitaka kukaa na neema, weka kiburi mbali. Ukitaka kukaa na neema, weka kiburi mbali. Mimi nikitaka kukaribia mtu, mimi hutaka nimjue, nikijua shida zake nisipokee. Yaani maudhaifu. Kama babangu ako na udhaifu, mimi nishaupokea, sina shida na hiyo udhaifu. Kwa hivyo kwangu sio udhaifu. Nishaipokea, wewe ndio uko na shida nayo. Mimi sina shida na udhaifu wa baba yangu. Sina shida. Sina shida nayo. Kwa sababu kama nitaanza kuwa na mashida na udhaifu ya baba yangu, sitawahi pokea neema iliyo ndani yake. Nitaishi bila faida. Na unajua hakuna mtu ana udhaifu. Kwa hivyo kiburi kinakusaidia kuachana na maudhaifu wa mtu na kusema ya kwamba hata hivyo nitatumikia. Number one is pride. Ndio inafanya watu wasipokee neema. Number two, unavailability. Watu hawako karibu. Hauwezi uka access grace when you are not available yourself. Anybody who is not around, nothing is around for him. Na kama itakuwa utabidi wekewe. Kuna watu hawana wakati. Hawana wakati wa watu wengine. Hawana wakati wa watu wamebeba neema. Hawana wakati wa kufanya haya mambo. Nilisema number one, you cannot serve if you don't have time, for example. You need to be available. Number two, you cannot receive when you are absent. You need to be available. Kwa hivyo, kuna watu wanahitaji wa available. You need to be available as much as possible so that you can access. Because you don't know when some things will be made available. You don't know the day. The day what you have been looking for might be available, and then you are not available. And the man of God is saying, take it in Jesus' name. And then you are not there that day. Ulichoka ukaamua uende kanisa ingine kujaribisha bahati. Hallelujah. Praise the name of the living God. Unavailability. Kile kilisaidia Petero alikuwa pale kwa ufuo. Kama Petero hiyo siku angekuwa kwa ufuo, story ya Petero hatungeisoma. Availability by the shores of the Sea of Nazareth is what helped Peter. Lack of not being proud helped him. Wakati Yesu alimwambia tupa Tusha neti zako mahali paliozama zaidi. Alisema wacha nitupe sababu ni wewe. I respect you. I honor you. I have all reason to hug you, but I'm not going to hug you. I am going to accept your word. I am not going to beat with you. Yes, I am a professional fisherman. Yes, I understand what I'm talking about. I don't think you understand it. According to the conversations, you are a religious man, and according to professionalism, I am a fisherman. I understand the code and the ways of fish, but by honor and respect, I'm not going to be proud. I am going to do as you command. And that become the turning around of the life of Peter. Watu wengi wana kiburi, kumwambia fanya hivi, anakuambia sasa wewe bwana. Nafikiria tumeanza kuona wachungaji leo. Sasa unafanya si unamwacha? Hallelujah. Peter was available. He was there. And number 3, kile kinafanya watu wasipokee neema, ignorance. Ignorance. There's nothing so expensive like ignorance. I've now found something that you cannot put the right value on it like ignorance. Because it has costed men destinies. It has costed men everything. It has costed humanity blessings. Ignorance. You know, I'm not happy, by the way. I'm not happy the way this country is going. I'm not happy the way those who are directing it, driving, they are driving it. But tell me if it's not ignorance. Why would one not supply food to sick people admitted in national hospital? He has money to launch expressways, but there's no food for the sick people who are supposed to come to use the road. It is ignorance not to meet primary needs. And how do you end up becoming ignorant like that? When you are not careful to listen to the right listening. You know, there's a lot of reasoning, but there's a right listening. Do you know if you are not careful, you can be lost in your own ideology and perspective, and you are so wrong. And then you never accept anybody to change you because you are ignorant. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bora tuko na pesa, bora maendeleo inatendeka, nini ingine mnataka? Ni ignorant. Tunataka sisi tuwe na afya njema. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama sina gari ya kuendesha kwa highway, highway ni ya nini? Bwana asifiwe. If I don't have a car to drive on a highway, if the economy is so bad I can't afford a car, why are you building the highway? Build me, I'll build the highway. Kabla magari ikuje, hakuna mtu alikuwa anajenga barabara. Ni magari yalifanya mabarabara ijengwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba watu wakitajirika, mabarabara itajengwa na itajengwa na pesa ya kukopa. We will not borrow money. Bwana asifiwe sana. Saa hizi wale watu mko hapa hamuna magari, mkinunua magari utatafuta pesa ya kutengeneza barabara ya kuingia kwenyu. Kama mnaingianga ile gate ya kuingia na Idhansu, mnaita aje hii mtu wa mimba kwa kufunga mlango? Mnaitwa aje na Kisungu? Kama kwenyu kunafungwa na hiyo na umenunua gari, utaenda utoe uweke mahali gari na itatoshea. Ndugu zako watafanya hiyo mambo, wewe utafanya, maana wewe ndio una gari unaleta kwa boma. Baba yako hatahitaji aite komiti aseme sasa venye mnaona Otieno ako na gari, lazima tujue vile utatengeneza barabara ya yeye kuleta gari. Hapana, Otieno utajipaka na gari yako. Ignorance. Many Christians, they have been ignorant of the dynamics by which in this kingdom I have come in. How am I going to become successful in it? How am I going to become great by the benefit of the systems of the kingdom I am in? Many Christians, they don't understand even the kingdom. They have never taken time to research and to search out the kingdom I am inside. How does it function? It, the kingdom. So wako katika kingdom na wanaoperate na system hazifanye. Si Bwana awasaidia kwa jina la Yesu.
Si haya maarifa yafanye kazi ndani ya maisha yako. Si Bwana akusaidie usikuwe mwokovu ambaye huna mbele wala nyuma. Si Bwana akusaidie neema isikae karibu na wewe na usifanane neema kwa jina la Yesu. Kama vile maandiko imeandikwa, maandiko yanasema mtafanana kama mti uliopandwa kando ya mto wenye maji mengi. Ninakuombea usikue kama ule mti na ukose utukufu. Maana mti ule watu wanatarajia uwe na utukufu. Ule mti watu wanatarajia uwe na matawi. Ule mti watu wanatarajia uwe na matunda. Ninakuombea Bwana akusaidie uwe na mafano ya mahali umepandwa ndani ya Kristo. Simama na miguu yako. I pray for you. May you look like grace. There is a lot of grace on this altar. It has helped us. Hii neema imenisaidia mimi. Neema ile Bwana ameshusha hapa. I'm a beneficiary of the grace. And I've seen people access the same grace. And their lives are not the same again. Hili ni ombi langu kwako, ya kwamba neema hii ya Bwana itakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii neema ya Bwana itakusaidia. 2026, mwambie Mungu itakapofika date 31st, naomba nione hii grace in my life. Na wewe usikuwe ignorant. Sikiza vile nafundisha. Apply, because you cannot hear and not apply and then expect to get results. Apart from listening, after listening is applying. Baada ya kusikiza ni kuweka kwa kazi. Bwana asifiwe sana. You know, I saw something when we went to Murang'a on 20, I don't know, it was on Friday. I saw something. And I saw it in my house, in our home. Niliona my wife's brothers and sisters, kila mtu amenunua gari. Na nikaangalia hizo familia zingine, hakuna magari kama hizo. Nafikiri kwa ule mtu ana gari ni mmoja. Katika brother zake, ule sasa hana gari. Mimi ndio ninunua gari wa kwanza. Kwetu na kwao, sisi ndio nunua magari wa kwanza. You see, there is grace. Grace, you don't labor. It labors for you. Yaani, niwaeleze tu kwa urahisi, ile rahisi kabisa. Grace ni kama magic. Neema ni kama magic. Ni kama magic. Niliambiwa mtu alienda kwa shamba yangu ushago. Mimi sishindangi kwa shamba yangu. Nilipanda mandizi na nikatoka. Na majirani wamepanda mandizi. Akauliza, "Hii mandizi kwani iko na nini?" Kwa sababu kweli inameremeta. Ile iko kwa mandizi ni neema. Kile kiko kwa hiyo mandizi sio kitu ingine, ni neema. What makes life beyond is grace. Na nawaombea hii neema. Mtu mmoja aliniambia, aliambiwa na mtu mmoja, "Sionangi Gabriel vizuri. Siamini hiyo pesa ako nayo." Kweli huwezi ukaiamini. Utaidoubt. Sasa ukiniangalia hivi, wewe unaona sense? Hakuna sense. It's only God. It is only God. Show me the sense. It's only the power of God that works in us, causing things which are difficult become easy. Yaani neema tu. Na hiyo ndio neema mimi nakutakia, kwa sababu imenifaidi mimi. Kama imenifaidi mimi mwenyewe, I honor the grace upon my life. I honor the grace upon my life. I'm not careless.
I honor the grace I carry, because if I don't honor it, it will benefit others but not benefit me. I'm careful. I pray. I study scriptures. I want to know God more. I want to understand the dynamics of grace. And then I make sure I'm surrounded with men carrying grace. Ya kwamba any kaneema sina inatoka hapa. Kuna watu nikinotice wako na neema fulani, lazima niwalete karibu, ndio nifungue pipe kwa maisha yao. Wanipe, niingie kwa maisha yao mpaka wanipatie ruhusa ya kuweka pipe kwa hiyo main pipe yao. Neema itaflow kwangu, alafu ni service. Kenya Power tumeshikania pale kwa kikingi. Hapo ndio tumeshikania na Kenya Power. Walinipatia kibali ya kutumia stima yao. Kwa hivyo, I must maintain our relationship with a lot of carefulness. Mnanielewa? Nisipo maintain, hii stima wanakuja wanakata na wanaenda. And I do nothing about it. Many believers, they have encountered grace, but they have not trying to be careful to maintain kile kinafanya hiyo relationship isikuwe na shida. Mahali connection iko pale, hapo ndio tunaconnectia. Nikikosa kukaa na wao vizuri, kanalia tu kenye hapa kunaingia giza. That's why kila Sunday sisi tunalipa hapa stima 2,000. We honor Kenya Power with 2,000 every Sunday. We honor them. If we don't honor them, we will be in darkness. Tutajing'ang'ana na generator yetu pale. Na ibada moja hii generator inatumia 4,000. Ibada moja, our generator inakulanga 4,000. 2026, purpose. I'm not going to live a careless life. I'm going to access grace. Purpose. Wachani na hii mambo mengi mko nayo. Me, I know God. I've seen, I've walked, I've seen results in life. But I honor men. There are people, if I get an opportunity, I will use whatever I have to establish a connection. Because grace is more than what I can use. Selman alisema hivi, kama uko na pesa, tumia pesa kununua mahusiano. If God have given you things, use those things to establish grace. Enda uone watu wote wako na pesa nyingi na wameokoka. They are connected to men of grace. They know graces will keep them where they are. Lift up your two hands. Father, I pray for this family. Hakuna mtu, Bwana, atakuwa na maisha magumu tena kutoka leo. Hakuna mtu tutakutana naye hapa mwaka kesho akifanana kama leo. Baba, tutakapokutana hapa mwaka kesho, ibada ya mwisho wa mwaka, Baba, watu hao wakawa na mashuhuda tofauti. Watu wakuwa wamepanda viwango vya juu kwa jina la Yesu. Watu watoke manyumba ya sebuleni waingie manyumba makubwa kwa utukufu wa jina lako. Watu watoke kutembea waendeshe magari. Watu watoke maisha ya chini wapandishwe juu. Hii neema umetupa Bwana, wache ipatikane kwa kila mtu. Baba, wape hekima ya kukaa na neema, wapatie hekima ya kuitunza neema. Baba, wape uwezo kwa Roho Mtakatifu. Baba, naombea mikono isiwe mitupu. Nakataa umaskini kwao. Nakataa umaskini. Baba, naomba uachilie utajiri. Naomba uachilie abundance. Naomba uachilie increase. Yeyote mwaka huu umeng'ang'ana, ninamwondolea kung'ang'ana kwa jina la Yesu. Wale wameng'ang'ana, nawaondolea kung'ang'ana. Baba, naachilia neema jipya. Baba, sing'ang'ani. Umenionea huruma ukanisaidia, sing'ang'ani. Ukaniunganisha na watu wako na neema, wang'ang'ani. Baba, I invoke those graces upon this altar today. And Lord, I pray they are not going to struggle in Jesus' name. I pray that my Lord and my God, from today life will be lighter. Let there be lightness. I cast out every demon of heaviness. I cast out every spirit of struggle.
I cast out every demon of affliction and oppression out of your lives in Jesus' name. The sons and daughters of this commission, wherever they are all over the world, may this grace be upon them. In Jesus' name we pray. Somebody shout amen. Patia Yesu makofi mazuri. Geukia mtu mwambie tukikutana mwaka kesho na una gari, uandike barua ya kuniexplainia kwa nini unatembea. Keti chini. Amen.